Mimi Crispin Boniface Sanga nakupokea wewe Christina Yuda Tadei Kimario uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yako.
Mimi Christina Yuda Tadei Kimario nakupokea wewe Crispin Boniface Sanga uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu aliyewaunganisha watu pale Misri, authibitishe na kubariki katika Kristo, kusudi yale anayoyaunganisha yeye mwanadamu asiyatenganishe. Bwana azibariki pete hizo mtakazovishana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Christina Yuda Tadei Kimario, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Crispin Boniface Sanga, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ndugu zangu, ningependa tu wapongeze, waimbe wimbo mzuri, tufurahie kwa kuwa hawa sasa ni kitu kimoja. Njoo hapa mbele kwa ajili ya kuimba wimbo mzuri sana.
Ee Mungu uliumba vitu vyote kwa enzi yako kuu bila kutumia kitu na kisha kupanga yote, na kumuumba mtu kwa mfano wako, ukampa huyu mwanamke awe msaidizi wake asiyepigana naye, ili wasiwe tena wawili ila mwili mmoja. Umefundisha ya kuwa uliopenda kuunganisha si halali kamwe kutenganishwa. Watazame kwa wema watu wako hawa waliofunga ndoa, wanaotazamia kuimarishwa kwa neema yako. Umwagilie juu yao neema ya Roho Mtakatifu, kusudi kwa njia ya upendo uliomiminiwa ndani yao wadumishe uaminifu katika maagano yao ya ndoa. Neema na upendo na amani ikae ndani ya mama huyu daima, awafuate wanawake watakatifu waliosifika katika maandiko matakatifu. Moyo wa mume wake uwe na imani naye, amtambue kuwa mwenzi na mrithi mwenzake kwa neema ya uzima, ampe heshima ipasavyo, ampende daima kama Kristo alivyolipenda kanisa lake. Na sasa, Ee Bwana, tunakuomba hawa watumishi wako wadumu imara katika imani na amri zako, wakae unyumba, watambulikane kwa tabia ya njema. Injili iwatie nguvu, wamshuhudie vema Kristo kwa watu wote, wawe na baraka ya kuzaa, wawe wazazi waliokomaa katika fadhila, wote wawili wajaliwe kuona watoto wa watoto wao, na baada ya kufikia uzee wanaoitamani, mwisho wafikie uzima wa wateule na ufalme wa mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mara tatu. Mara tatu. Kids TV. Na wazazi na kina Flavio.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji hivi tunavyokutolea kwa ajili ya kutakatifuza agano la ndoa na kile ulichoanzisha kwa wema wako, ukitunze kwa majaliwa yako tunaombayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako linaloenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Yuda Tadei Ruwa'ichi na askofu wasaidizi wetu Kuchamuka na Stefano Musomba na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Na kuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani Tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
Ee Bwana, tunakuomba tuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Mwana kondoo wa